Kwa hivyo sifa za fasihi simulizi nitakuelezea. Kwanza inakuwa na utendaji, si ni utendaji? Inaambatana wakati mtu anawasilisha hadithi mbele ya hadhira. Hadhira ni wale wasikilizaji, si ndio? Kwa hivyo fanani anatumia nini? Ishara, si anatumia ishara za mikono, huo ndio utendaji. Pili, huwa na hadhira ambayo ni mahususi na iliyo hai. Mahususi, kwa mfano iwapo kuna fasihi simulizi kama nyimbo, kuna nyimbo za watoto. Kwa hivyo hadhira yake ni nani? Watoto. Pia ina ufaraguzi, ina maana kuwa fanani anaweza akatunga na kurekebisha ule uwasilishaji wake. Akiwasilisha, kwa mfano vile atawasilisha hadithi leo mbele ya hadhira, kesho kuna mambo ataongezea kwenye ile hadithi ndio isisimue zaidi. Kuna mambo ataondoa kulingana na wahusika wake, kulingana na ile hadhira ambayo anawasilisha. Iwapo anaenda kuwasilisha mbele ya wazee, atakuwa mawazo yake ambayo ni atayafanya yawe marefu sana, na wakati mwingi anakuwa na methali. Si wazee wanapenda mambo kama hayo. Iwapo ni vijana, mambo yake yatakuwa finyu sana. Yeye mwenyewe atatumia lugha ya mkato, labda atatumia lugha ambayo ni ya vijana. Kwa hivyo ina ufaraguzi. Pia haina mmiliki, tunasema ni mali ya jamii, si ni jamii nzima. Haya, pia fasihi simulizi tumesema inawasilishwa kwa njia ya mdomo, kwa sababu lazima uzungumze ndio uweze kutega kitendawili, uweze kutegua kitendawili, uweze kuelezea methali. Kwa hivyo inawasilishwa kwa njia ya mdomo. Pia ina wakati na mahali maalum pa kuwasilisha. Tumeambiwa vizuri na Muo ni jioni, na wahusika ni wengi mbalimbali, tumeelezwa na Joy. Kuna binadamu, kuna ndege, kuna miungu, kuna mazimwi. Wahusika ni wengi, na kuna wahusika ambao si binadamu, si ndio? Kuna mawe. Pia baadhi ya vipera vya fasihi simulizi huwa na fomula ya uwasilishaji. Ukiangalia hadithi unasema hadithi, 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 na pia kitendawili unasema kitendawili. Na kuna leo utaona tukisoma kuhusu umuhimu wa hizo fomula za kufungua na kufungia. Na mwisho tumesema fasihi simulizi huzaliwa, ukua na ufa. Kwa hivyo tunasema inazaliwa wakati inaanza kutungwa na watu katika jamii. Kwa mfano mtu anabuni methali kulingana na mandhari, na inakuwa wakati ambapo anaendeleza, anaitumia, si anaitumia, na watu wengi wanaanza kuitumia ile methali. Kwa hivyo inakuwa, na iwapo hajapokeza vizuri katika kizazi ambacho kinakuja, watu hao wakifa, sina kufa, hauwezi kuzikumbuka tena.